Wakati nchi mbalimbali zikiwa na ruhusa sasa watu wake kutoka nje na kufanya shughuli zao, Rais Uhuru Kenyatta ametangaza kuongeza marufuku ya kutotoka nje nchini Kenya. Shughuli za usafiri katika kaunti ya Nairobi na Mombasa zimesitishwa kwa siku 30 zaidi. Akizungumza katika ikulu ya Nairobi, Bwana Kenyatta ameondoa marufuku ya kutotoka nje katika maeneo ya Eastleigh na Old Town kuanzia saa 10 asubuhi tarehe 7 Juni 2020. Kaunti za Kwale na Kilifi pia zinafunguliwa kuanzia saa 10 asubuhi kwa sababu ya maambukizi yameanza kupungua katika maeneo hayo. Wakati huo huo, rais amelegeza masharti ya kutotoka nje usiku. Hatua ya kusalia ndani sasa itaanza kuanzia saa 3 usiku hadi 10 asubuhi. Tangazo lingine ni shule kufunguliwa kuanzia tarehe mosi Septemba. Bwana Kenyatta amefafanua kuwa kama hatua zinalegezwa kwa asilimia 20, huenda kukawa na maambukizi ya 200,000 na vifo 20,000, na ikiwa masharti yatalegezwa kwa asilimia 40, huenda maambukizi yakaongezeka kwa 300,000 na vifo 40,000. Na hiyo ni kwa mujibu wa wataalam waliozungumza na yeye. Rais ametaja mfano wa eneo la Busia ambapo tayari hospitali zimejaa. Katika kaunti ya Siaya, rais amesema kuwa eneo hilo lina vitanda 10 vya wagonjwa wa korona na tayari wagonjwa 9 wamelazwa. Aidha, Rais Kenyatta ametaja usaidizi uliotengwa na serikali za kaunti zote ili kukabiliana na janga hili la ugonjwa wa korona. Regina Baltazari ndio jina langu.